Unaona huku nyuma? Inaendana na kofia.
Nyoshi Sadat.
Unaona na jaketi pia. Yeah.
Niambie ndugu yangu, hongera sana.
Asante sana. Mimi ndio sauti ya Simba. Yeah.
Okay. Nyoshi.
Yeah. Yeah.
Umekuwa ni msanii ambaye Okay, umekuwa ni msanii ambaye unaongoza kwa kuvaa nguo za gharama sana.
Yeah. Yeah.
Umekuwa ni msanii ambaye unaongoza kuvaa nguo za gharama sana.
Yeah.
Tunatamani tufahamu nguo za leo zimetokea wapi na gharama yake pia ni shilingi ngapi juu mpaka
Hii alifanya na Mwana FA. Mwana FA legende hii. Ilibidi watu waione, waliona tu kwenye video, inabidi sisi waione kwenye burudani. Yeah. Aha.
Hongera sana kwa sababu ni mmoja kati ya msanii ambaye unaonekana unaipambania muziki wa dance kweli kweli.
Asante sana.
Muziki wa dance kwa sasa hivi unauzungumziaje maendeleo yake mpaka sasa hivi?
Kama Nyoshi El Saadat yupo, muziki wa dance lazima ionekane. Unaona wewe mwenyewe. Mimi ni mtu naamushaka sana. Unaonekana pale naamusha kuzidisha kama muziki wa dance upo na utaendelea kuwepo. Kama sisi kina Nyoshi, Mungu angalau anatuweka mpaka leo. Muziki wa dance hautakufa. Labda kina Nyoshi, kina Ali Choki, kina Mumini wasikuwepo. Yeah.
Lakini ilikuwa inazungumziwa kama muziki wa dance sasa hivi, muziki wa dance ulikuwa unazungumziwa kama sasa hivi unaenda kupoteza uhai, sio kama
Haupotezi uhai. Jo imekuja na kasi. Toka Bogose ipo imerudisha. Wakati bosi akakukua Bogose, muziki wa dance pia ulilala. Wakati natoka kwa Musha Dude, ndani nyingine zikaamuka. Inakuja, inakuja. Na watu watashanga inakuja.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ambacho kinaendelea katika muziki wa dance ni kwamba kuna figisu ambazo zinafanyika humo wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana wasanii wengi wa muziki wa dance wanakuwa hawaonekani kwa sasa hivi.
Hapana, fitina iko pote. Hata kwenye mpira fitina iko, hata nyumbani kwa babako na mamako fitina pia ipo, sehemu yote fitina ipo. Mungu aliumba mabaya na mazuri. Unaelewa? Yeah.
Tutegemee kitu gani sasa? Sasa utaona nafasi tena haipo kama zamani mlivyokuwa mnafanya zamani. Nguvu imekuwa ndogo. Nguvu imekuwa ndogo, tutegemee nini sasa hivi?
Nguvu imekuwa ndogo. Umeona nguvu imekuwa ndogo wapi? Hii shughuli unaona hapa ni ndogo.
Nguvu imekuwa ndogo sasa kwenye muziki ambao
No, nguvu iko kubwa kwenye muziki wa dance. Hatupate jo mambo kama haya. Tukapata mambo kama kila siku tunaona muziki wa dance upo juu. Ya almost utaona. Boko semegia Nyoshi rais wa milele. Muone nyinyi wenyewe.
zile show ambazo zilikuwa zinaonekana weekend kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili.
Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hata hivi hapa naenda kazini. Ndio maana nimepiga nyimbo moja. Nilikuwa nipige tatu lakini nimepiga moja na tunaondoka. Yeah.
Lakini pia mmoja kati ya msanii ambao wasanii wa Bongofleva wanakuamini sana. Mmoja kati ya msanii wanakupenda sana.
Wananipenda kwa sababu wananipenda kwa sababu mimi kwa niko mstaarabu mkarimu. Ndio maana wananipenda sana kwa sababu mimi mzungu na siko mtu wa kujiweka hivi. Mara nyingi watu wengine wa maarufu wanapenda kwa hivi. Lakini mimi na umaarufu wangu wenyewe Mungu alinipatia. Niko kila siku chini. Najua kitu watu wananipenda, sio tu wana muziki wa Bongofleva. Watanzania wangu wananipenda kwa sababu ya hivi.
Collab labda msanii kama Alikiba pia, wakati ni msanii ambaye pia anakuelewa sana.
Itakuja tu, iko siku itakuja.
Harmonize.
Itakuja kwa siku itakuja.
Heshima ambayo alikupa Mwana FA kukuweka kwenye nyimbo yake ni moja kati ya heshima ambayo alikupa Mwana FA kukuweka kwenye nyimbo yake, ile ni moja kati ya kitu ambacho
Na nishukuru sana kwa swali samini nani yangu. Sio tu kwa ile nyimbo. Vitu vingi Mwana FA anisha kunisaidia mikataba mikubwa mikubwa hata kabla sijafanya nyimbo. Ananipigia sote tena kufanya kazi kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa kwa sana nisamini toka niko FM. Yeah. Yeah. Sawa.
Sadat, umeendelea kufanya vizuri sana kwenye mziki na unaendelea kuishi kila siku.
Yeah.
Pengine tunatamani kujua profile yako hasa ya mziki, kitu gani ambacho unakizingatia kuhakikisha unaendelea kulinda brand yako?
Yeah. No, kwanza music nataka discipline. Na mimi najilinda. Sitaki kuwa na makashfa za uongo. Mimi ni Mkongo, niko nchi ya watu. Napasha kuendeleza gisi wa Tanzania wanataka. Sitaki kuendeleza saine gisi watu wengine wanataka. Ndio maana watu wanasema Nyoshi, ona wewe ni kama Mtanzania. Na ndio maana leo mimi naendelea kuishi na watu wananipenda. Na mimi napenda muziki wangu uendelee kuishi na niendelee na tabia hii hii ya kuwa kama Mtanzania, simple tu na muelewa na kupenda watu. Hiyo tu.
Pengine labda watu wanapotamani kukufahamu vizuri zaidi kwenye muziki, kitu gani pengine ambacho natamani wakifahamu pia kwa maisha yako halisi?
No, mimi ni muziki tu. Ni muziki tu. Ndio maisha yangu, muziki tu basi, hakuna kitu chingine. Yeah.
Unaweza ni kitu gani Ambacho kimewapoteza wasanii wenzio wa Kongo hawaonekani, lakini sasa hivi tunamsikia peke yako.
Ndio maana nasema discipline, discipline tu. Kama uko na discipline utaendelea kuwepo, kama una discipline utaishia hivyo hivyo. Mimi nimejinyima vitu vingi, kuvuta bangi, kukunywa pombe, tuseme mambo mengi najinyima. Yeah. Asante sana. Asante sana, tuko pamoja.